Nikamwambia shetani, ni kweli nimepigika, maana nilipigika hapo mpaka nikaomba kufa. Wewe unafanya mchezo, pigika mpaka unaomba ufe. Nikamwambia sikiliza, ni kweli nimepigika, ni kweli Mungu ni naye, ni kweli hajajibu, lakini ninachojua amesikia na atajibu. Alafu ninachojua hata nije kwako shetani, huko pia wanaumwa, wanapigika, wanateseka, alafu wewe huwe uwasaidii. Lakini huku nikipigika, kuna siku ananikumbuka, ananisaidia. Nikamjibu shetani kwamba huku ninasaidiwa hata kama napitia. Nataka niwahakikishie ukweli kabisa, maisha yanabadilika kadri unavyozidi kuwa mshindi. Kadri unavyoshinda changamoto ndivyo unapopanda juu kwenye maisha. Sikiliza mama yangu Rose, hivyo ulivyo leo sivyo utakavyokuwepo hapo mbele kidogo. Watasimuliana. Nataka niwaambie watasimuliana, alafu nitakukumbusha ulikanyaga lini pale kanisani. Hebu anza kuhesabu ulikuwa hali gani, alafu angalia, nitakukumbusha siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ni ahadi na huwa inatimia. Bora usikate tamaa, songa mbele, pambana, pambana. Napendaga sana watu wa kiimani ambao walipitia magumu na hawakuogopa, kina Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya moto, lakini wakasema wacha niteseke kwa ajili ya maono yangu. Maono yangu ni kuwa na Mungu, afu Mungu atanipa kila kitu. Wewe katikati ya moto wakawa tayari kuingia kwenye moto uliowameza. Unajua shetani ni mwongo. Yaani shetani anakutisha. Sasa ukilikataa hili ni baba, maisha yako utaendelea kupigika. Kwa nini hilo baba limekujaje? Kwa nini atakuja mwingine hapa ni wa kweli? Kwa nini lazima hilo ni baba? Mbona shetani anapodanganya watu? Mimi nilikataa msaada mmoja hivi. Mtu kaja kaletwa na Mungu vizuri, katusaidia pale, kaja ka support kanisa likajengwa, amejenga kanisa limeshaisha, milango bado, madirisha bado. Alafu analeta sasa za kuleta, analeta ushetani. Ananiambia sasa, unajua mtumishi, si umesema hili eneo unadaiwa milioni 2 ili kwamba ukabidhiwe. Mimi niko tayari kulipia hiyo milioni 2, pia niko tayari. Ah, baba uko tayari hata hiyo pia kulipia? Eh, pia niko tayari, ila tu naomba tu hicho kiwanja ukiandika jina uandike jina la mke wangu na la kwako. Eh, huyu baba huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema yaani kirahisi rahisi mchana kweupe hivi hivi. Hivi hivi baba. Nikamwambia baba, umesahau kwamba hapa ni kanisa? Akasema ndio kanisa, lakini si umiliki tu wanakuwepo nini na nini. Mama na wewe unaandika majina. Ni Muhindi, yani sio Mswahili. Ni Muhindi tu wa Uingereza huko. Kaletwa na Mungu tu kwa muujiza, hata kwa watu walipiga maombi hapo mpaka kikaeleweka. Wakati tumeminyana kujenga kanisa tumeshindwa. Alafu akaletwa mzima mzima. Sasa anafika kaingia tamaa. Kaja ile kimungu Mungu, baadaye kaanza kuleta mwili. Nikamwambia baba ishi hapo hapo. Nikamwambia baba, kwanza umefanya kazi kubwa, yaani hapo ulipoishia baba panatosha. Kumbuka wakati huo milioni 2 wakati huo kwangu isikie hivyo hivyo, yaani kupata hata 500,000 ni mtihani, lakini una mtu inakuja milioni 2 nje nje. Sasa andika tu pale hati kwamba ya mama fulani na wewe unaitwa Hajra, mke wake anaitwa Hajra, na wewe hapo mnamiliki pamoja. Huu si wizi huu. Huu ni wizi, huu sio msaada huu. Nikagoma ile kanisa niligoma, sina uwezo, lakini nikaamini ipo siku nitaweza kuipata ile milioni 2, ipo siku. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kuvumilia na kungojea kitu chema sana. Subiri wakati wa kupata hicho, utapata tu. Wewe weka maono, wewe andika maono, weka mipango yako na mipango itatimia, kwa sababu Mungu amesema yeye ndiye anatimiza mipango yote kwa jina la Yesu. Hakuna kurudi nyuma, pambana. Alafu una ndugu wengi, una watu wa Mungu, unamtumisha Mungu. Ukiona bado nishike mkono rafiki yangu fulani, mama yangu, mama yangu, mama yangu nishike mkono hapa, hapa nimeona nimelemewa hapa. Mama yangu Rose nishike mkono. Katibu nishike mkono. Sijui mwenyekiti wa mama nishike mkono hapa, mama mwenzako nimelemewa. Ah, ukiona nimezidi na yeye naona elende kwa baba kushike mkono, baba nishike mkono. Utavuka mabonde na mabonde, milima na milima.
Hatua mpaka unafikia panapotakiwa, lakini sio rahisi. Watu wengi sana ni rahisi kukata tamaa kwa mambo madogo madogo, na nataka niwaambie, usikubali kuwa mchanga kiroho. Ukiwa mchanga kiroho, nakwambia utafeli sasa hivi. Unajua wachanga kiroho waga wanamwacha Yesu kwa sababu za kijinga tu, za kijinga tu. Yaani inawezekana labda amekuja kanisani, mshirika mwenzake kamkwaza tu, mshirika tu anakimbia kanisa. Umekuja hapa, baba amehubiri ujumbe, ujumbe aliohubiri pengine kwako umefika mahali umekwanyua karoho fulani ambapo akatakiwi hapo, kamekwanyuka, kanakwanyuka na wewe. Baba pale pale amenihubiri mimi, pale pale baba amenihubiri mimi kabisa. Hapana, nataka nikwambie hakuna baba anayechukia mtoto wake. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ibrania, baba anaowapenda ndio anaowarudi. Si tunaelewa? Yaani ukimwona mtu anafokewa, ujue anapendwa, ndio kipenzi chake. Ngoja nikukumbushe, Yesu alikuwa anamfokea sana nani? Kwa kumbukumbu zako haraka haraka. Nani alikuwa anatibua kila saa? Petro. Alafu mwisho wa siku anaondoka anasemaje? Wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yule lolote Bwana naye. Unajua sababu yake? Yesu alifikiria, huyu jamaa kila saa anamkemea, anamuita kabisa pepo. Pepo toka kinyume changu. Haya baba, maneno baba. Si anajua na ndoto zake anataka afikie wapi? Petro alikuwa anataka awe kama Yesu. Yaani ukiwa na ndoto zako huwezi kuwa na moyo wa uchanga. Vitu vidogo dogo tu vinakufanya Yesu unamwacha. Yaani hujue ni mtoto mdogo sana. Yaani hiyo level hiyo, toka kwenye hiyo level. Ondoka kabisa. Yaani usiwe level ya kuudhiwa na kiongozi wa wamama ukakasirika mpaka ukaachana na hiyo kodi ya wamama. Ujue ni uchanga. Unaonyesha uchanga. Yaani kiongozi wa mama ni binadamu na anatumiwa na Mungu kukunoa pia. Na wewe kiongozi wa mama ukiuziwa na mmoja wa mama wa memba wako useme yaani huyu ina maana mimi mwenyekiti. Mimi siendi kanisani tena, mimi mwenyekiti. Ukifikia hapo manake ushapigwa jiwe wewe, ushashindwa. Manake tayari ushashindwa, vita imekushinda wewe. Hivi tunaposema ushindi, lazima ushinde. Maana yake ni kwamba kila utakalo kutana nalo litafsiri kwamba ndio njia ya kuruka na kwenda hatua nyingine. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu nataka nikwambie, mimi kama baba, kwa namna yoyote siwezi kumchukia mtu wangu, ila siwezi kumwacha mtu wangu abaki na tatizo. Kwa sababu akibaki na tatizo simpendi, kwa mujibu wa Biblia simpendi. Yaani ukiona mimi nimeacha kumuonya mtu, yaani nishapuuza, ana maana na hata aondoke aondoke zake, huyo nishakuchoka. Lakini ukiona nakwambia hii sitaki, hii sitaki, ujue nakupenda sana. Ndio maana sio Biblia inasema hivi, awapendao anawarudi. Kwa hiyo mama Lolini, ukiona nimekulipua ujue baba kwa kweli ananipenda, ila hapendi niwe hivi, anataka niende hatua nyingine. Nilikaa siku moja na kamati yangu nikamwambia tunatakiwa kuwa washindi. Nikamwambia Tanga kule, nikamwambia kuanzia leo nataka ujue hivi, kuna siku tutagombana. Yaani usikae kwenye akili yako kama mtoto mdogo ukasema yaani baba kwa upendo hatutagombana. Utaliwa na shetani sasa hivi. Kwanza uweke kwamba kuna siku tutagombana, nikamwambia lakini hakuna siku yoyote tutakayogombana ambayo eti nitaacha kukupenda. Kwa hiyo leo siku nikikulalua, tukilaluana, bado tutarudi tena kukaa na kupendana na mambo yataendelea. Hapo ndipo tutaitwa washindi. Nikatangaza siku moja, mtu ambaye amekumbana na changamoto alafu anazishinda, anakumbana na matatizo anayashinda, mapito, makwazo alafu anashinda. Huyo ndio chuma cha Yesu, ndio anatakiwa huyo. Mama yangu leo ongea na wewe juzi, hayo mapito unayopitia, hayo makwazo magumu, yaani shetani anajua, ndio maana lazima iwe hivyo, lazima iwe hivyo.
Chochote kinachotakiwa kiwe super lazima kipitishwe. Kwa nini hakuchokonolewa mtu mwingine? Mbona Thomas wa Biblia hakuchokonolewa? Kwa nini achokonolewa Petro kila saa anaingiliwa na shetani tu? Kwa nini kila saa anaingiliwa na shetani tu hapa? Mara katoa upanga atakachinje mtu. Wewe baba wewe, mbona kelele? Tulia. Wewe Petro, acha usiue mtu hapa sasa. Sijazungumzia upanga huo, nimezungumzia neno la Mungu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ndio kipenzi chake. Baadaye huko si ajabu watu walikuwa wanasema, yani Petro hapendwi, kila saa bebesi na Yesu. Kila saa bebesi na Yesu. Mara kaitwa pepo. Mara kaambiwa wewe utanikana wewe mara tatu. Utanikataa mara tatu. Sasa katika hayo Mungu naye anasema ndio kipenzi changu huyo. Huyo ndio nampenda sana. Yaani kwa kusema ukweli, ukuaji wowote wa kufikia ndoto yako ni lazima ukutane na vikwazo ili tujue kwamba una nguvu kiasi gani. Hata kwenye uongozi wako kazini, usipokutana na vikwazo wewe huna mpango wa kupanda ngazi. Lakini kama una mpango wa kuitwa bosi pale kazini, lazima utikiswe kwa jina la Yesu. Naomba usimame pale ulipo. Simama mtoto wa Mungu. Naomba utafakari ujumbe kwa kina sana, kwa sababu ndoto zako zitatimia kwa namna ambavyo Yesu ameongea na wewe siku ya leo. Ndoto zako zinakwenda kutimia kwa sababu Yesu anaongea na wewe siku ya leo. Asante sana kwa kunikumbusha, huu ndio muda nilitaka huu. Hivi leo Mungu anataka kukukumbusha kwamba kuna ndoto kubwa unazo wewe, na ndoto hizo hazitatimia kama utakuwa mwoga wa majaribu. Hazitimii kama utakuwa mwoga wa kusimama na Mungu. Hazitatimia, ila zitatimia usipojali chochote ambacho unakutana nacho. Kubali kuwa giant, kubali kuwa shujaa, kubali kuwa sugu. Upige bado, yaani yule ni sugu. Yaani maneno aliyoshambuliwa pale kanisani na mama yule bado yupo. Kijana yule ameshambuliwa kwenye kwaya bado yupo. Matusi yote yale bado yupo. Mimi siku moja nikaitwa, ana pepo la kutangatanga huyu. Wakati huo niko kanisa nasali. Alafu pepo likaja sasa. Umeitwa pepo afu ni mtumishi sasa kanisani, ni kiongozi wa mama pale kanisani, umeitwa pepo. Yule ana pepo la kutangatanga. Kumbe nimeenda kufanyaje? Kuhubiri injili mimi maskini. Kielele changu cha kuhubiri injili, nikapigwa pepo. Nikaona pepo. Sasa ikaniuma mimi mtumishi wa Mungu mzima naitwa ninafanyaje? Na pepo, sauti ikaja. Kwani wewe unamzidi Petro? Petro unamzidi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna lolote ambalo limekupata wewe ambalo watumishi wa Mungu waliotangulia ndio wapata. Yaani usije ukajidanganya kwamba yaani mimi kwa kweli mapito niliyopitia siwezi, hamna aliyepita kama hamna, hujafikia. Watu wamepita. Nikamwambia yule pepo, sikiliza, Petro sijamfikia. Yeye aliitwa na pepo na Yesu mwenyewe. Sasa sembuse mshirika mwenzangu tu akasema na pepo la kutangatanga. Maana nikasirika, nikasema nakwenda kumwambia nikemee. Ananiambia mimi na pepo, nakwenda kumwambia nikemee. Niende pale nimwambie haya nikemee, nitoe hilo pepo sasa. Nitoe hilo pepo. Sauti ikasema, huoni kwamba utakuwa unaenda kufanya ugomvi? Na ukifanya ugomvi huoni kwamba utaonekana umeshindwa kiroho. Utaonekana uko chini kiroho. Una hasira hasira, maana hasira zinakaa kifuani kwa mpumbavu. Huoni utaonekana mpumbavu? Nikasema sitaki kuwa mpumbavu. Kwa nini una hasira za kijinga? Sasa namsamehe, moyo wangu mweupe, na nitakuwa naongea naye vizuri kabisa mpaka siku labda kumetokea funzo ambalo linahusiana, ndio naweza nikalitumia hilo. Unaona leo nazungumza kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nilishinda baada ya kupigwa kitu fulani cha kuitwa pepo kabisa, lakini nikashinda. Leo unaniona niko hapa, nimepita mishale mingi, mikuki mingi, sio lele mama. Unapigwa vita mpaka na watu unao wale ambao wanakula mikononi mwako kabisa, yani marafiki wa karibu pia wanakuchambua wewe mpaka unasema, yani kama unafikiri kwamba eti mbaya ni mpaka atoke mbali, anaweza kama yule wa karibu yako.
Na wala asikufanye eti mwache Yesu au uache ndoto yako. Bado useme sawa, ni wa karibu yangu, lakini yoyote anaweza akatumiwa na shetani. Nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Kurudi nyuma kwako kutakuangamiza, maandiko yanasema, lakini kusonga mbele kwako kutakuinua na kutimiza ndoto yako katika jina la Yesu. Hebu waimbaji wangu mnipatie kidogo utulivu sana wa wimbo mmoja wa taratibu kabisa. Tunalo neno hili la kwamba ni lazima kushinda, Yesu ameushinda ulimwengu. Tunalo neno hili ya kwamba ili tufikie kukalia kiti cha ufalme, nafasi ya kifalme, lazima tushinde. Na kushinda kwetu ni yale tunayoyapitia. Ushujaa wetu ni yale tunayoyapitia. Ribo shatarabo kuribo sika. Nasikia uwepo wa Mungu ajabu sana. Nasikia kuna mtu fulani ambaye moyo wake ulikuwa umechoka, lakini sasa nawaza ninakwenda viwango vingine. Anaanza kuona hatua anayokwenda nayo, anaanza kuona kuinuka kwake, anaanza kuona anakokwenda kufikia. Waimbaji, mnipatie wimbo. Anaanza kuona pale anapokwenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Funika macho yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasikia uwepo wa Mungu wa ajabu sana, nasikia nguvu ya ajabu sana. In Jesus Christ, in Jesus Christ. Nasikia kuna mtu anakwenda kufungulia leo. Kuna mtu anakwenda kufunguliwa leo katika haya. Anakwenda hatua nyingine. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikikugusa pita mbele. Pita mbele kabisa. Nikikugusa pita mbele, pita mbele.
Unaweza, unaweza,
Yako nikupeleke katika ulimwengu mwingine wa kuweza kuvuka viwango vyako kwenda viwango vingine. Wakati waimbaji wakiwa na wimbo huo taratibu, wakiwa chini kabisa, ribo shantaraba. Kumbuka wewe niliyekugusa hapa, lipo jambo nimeona ambalo limekuwa likipingana na wewe sana. Hilo jambo limekuwa likipingana na wewe, linajaribu kukufanya kama mtu ukate tamaa. Wale niliowaacha, ipo nguvu nimeiona ndani yao. Wao wana shida nyingine, lakini wewe nataka uvuke ng'ambo. Ng'ambo kwa maana ya kwamba kuna nguvu ilikuwa inazuia, inapambana na wewe. Kuna maono umekuwa ukianzisha yanapingwa, yanarudi nyuma, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu nakwenda kutengua kwa neno la Mungu ili uende kiwango kingine. Usikate tamaa, usikate tamaa mwanangu, usikate tamaa mwanangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu leo usikate tamaa. Sema maneno haya, sema maneno haya, sema: E Mungu wa maagano,
Ee Mungu wa maagano,
Mungu mwenye nguvu, unayeanzisha safari na kumaliza safari, hivi leo ninakusihi kwa jina la Yesu, itazame safari yangu ya mipango ya maisha yangu, nataka nifike ng'ambo.
Mungu mwenye nguvu, unayeanzisha safari na kumaliza safari, hivi leo ninakusihi kwa jina la Yesu, tazame safari yangu, mipango ya maisha yangu, nataka nivuke ng'ambo kama Yusufu aliota ndoto, na mimi na ndoto
Kama Yusufu aliota ndoto, na mimi nina ndoto zangu, na sihitaji kurudi nyuma, sihitaji kuchoka, sihitaji kukata tamaa.
sihitaji kurudi nyuma, sihitaji kuchoka, sihitaji kukata tamaa.
Kwa jina lako Jehova Mungu wa Israeli, nivalishe roho ya Yusufu, nivalishe roho ya Yusufu ya kushinda ndoto zangu, ya kushinda njia zangu, ya kushinda magumu yangu, ya kushinda mapito yangu, ya kuwashinda adui zangu, ya kushinda vizuizi vyangu, mpaka nifikie ngazi ya juu ya kuketi na wafalme.
Kwa jina lako Jehova Mungu wa Israeli, valishe roho kushinda ndoto, kushinda njia, kuwashinda, kushinda vizuizi, nifikie ngazi ya kuketi na wafalme.
Nipe roho ya Yusufu, nipe roho ya Yusufu ya kushinda adui zangu, ya kuto kukata tamaa, hata nifikie juu katika ngazi ya kifalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nivike roho ya Yusufu, katika jina la Yesu, nivike roho ya Yusufu, katika jina la Yesu, nivike roho ya Yusufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nivike roho ya Yusufu, kwa jina la Yesu, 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 nivike roho ya ushindi, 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 kwa jina la Yesu.
Roho ya Yusufu, jina la Yesu, roho ya Yesu,
Napindua magumu yangu, napindua magumu yangu. Oria sita rabo sita rabo sita rabo oria sita rabo. Rema, Rema pita mbele, unaitwa Rema, unaitwa mbele hapa. Rema unaitwa mbele. In the mighty name of Jesus. Umeonekana nguvu unayo, lakini unahitaji msaada. Rema pita mbele kwa jina la Yesu. Rikabosa tarabosa oria sita rabosa tarabosa. Nguvu iwe nyingi ndani yake, atashinda, atashinda, atashinda kwa jina la Yesu, atashinda. Atashinda huyo, atashinda, atashinda kwa jina la Yesu, atashinda. Agnes atashinda, Agnes atashinda. Hamtaweza, hamtaweza. Hiyo roho maskini haitaweza kukaa ndani yake. Nasema huyu ni mshindi kwa jina la Yesu. Huyu ni mshindi kwa jina la Yesu. Hata kufa moyo kwa jina la Yesu. Huyo atashinda kwa jina la Yesu. Huyo atashinda kwa jina la Yesu. Shinda kama Yusufu, wewe utashinda kwa jina la Yesu. Nasema utashinda, utafika mahali pa juu, utashinda mama. Kwa jina la Yesu utashinda. Wasikutishe, sikia, wasikutishe, wasikutishe, wasikutishe. Yaani hiyo hali ni ya kawaida kabisa, kila unapoiona ione ya kawaida kabisa. Wasikutishe, yaani wasikutishe, wala hiyo hali isikutishe. Wewe ni mshindi, utavuka kwenye hiyo hali tena kwa kishindo, utavuka kwa jina la Yesu, wala usitishike, maana utavuka kwenye hiyo hali, maana wewe sio hapo ulipo tu, utafika mahala pengine pa juu kwa jina la Yesu aliye hai, utavuka. Nasema kama vile mche unavyostawishwa, utastawi wewe kwa jina la Yesu. Nasema utastawi kwa jina la Yesu, utastawi kwa jina la Yesu. Sikiliza mama, mambo Utastawi. Nasema wasikutishe, wasikutishe. Wewe ni shujaa, wewe ni simba mbele yao, wewe ni mbuzi, wewe ni mbuzi tu, wewe ni simba mbele yao, wewe ni simba. Ah, ni simba, ni simba, ni simba mbele yao. Wewe ni simba, utayameza yote yanayokushinda. Utaona imetoweka, ujue umeyameza, umeyameza katika roho. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu hiyo, pokea kwa jina la Yesu. Yasikutishe, yasikutishe, nasema utashinda. Wewe ni simba mbele ya hayo yote, wewe ni simba. Simba yuko ndani yako, Yesu ni simba ndani yako. Kwa jina la Yesu nakutangazia, wasikutishe, utayashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. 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 Kila mmoja aliyesimama hapa mbele, weka mikono yako mbele. Kuna jambo nataka nikupe, Mungu akakushika mkono na kuunganisha na mkono wa Mungu. Kila mahali utakapoona unakwama, utaona Mungu amejitokeza kukushika mkono. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu. Naomba usimame imani yako mama. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, maana iko ndani yako, itakuinua kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushika mkono na Mungu, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Pokea nguvu, ukashika mkono na Mungu, utainuliwa kwa jina la Yesu. Katika kila jambo utakaloliona linakwama, utaona unainuliwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya kushika mkono na Mungu inakwenda kukushika na kukuinua katika kila eneo. Upako wa kushikwa mkono na Mungu umekuja juu yako. Pokea nguvu na kushika mkono na Mungu kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kukushika mkono, kukuinua namna hiyo, utainuliwa kwa sababu maji haya ya agano la kimbingu, agano la juu la kimbingu, si maji ya ardhi hii. Kwa jina la Yesu unakwenda kushika mkono wa Mungu, kwa sababu Bwana atakushika mkono wa kuinua kama alivyomshika Yusufu, atakuinua na wewe kwa jina la Yesu. Ukashika mkono na Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ukashika mkono na Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ukashika mkono na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kushika mkono, anakwenda kukuinua ukainuke kweli. Acha uoga mama, mama, acha uoga. Bwana anasema acha kuogopa. Kwa jina la Yesu utashika mkono na Mungu, utainuliwa hivi binti yangu, utainuliwa hivi binti yangu, kwa jina la Yesu. Utasahau yote uliyopitia, hata kama uliumizwa kiasi gani, kuna saa inakuja utarudishiwa mara 100 katika yote uliyoumizwa nayo, utarudishiwa mara 100 katika yote uliyopoteza, wala utakumbuka kama ulipoteza nini. Kwenda ili niwalete watu wengine kwa ajili ya upako wa kushika mkono kwa jina la Yesu. Mungu wa Israeli yuko juu yako mama, kwa jina la Yesu uende ukakae kwa amani, maana Bwana anakwenda kukushika mkono. Unaweza kwenda kule ukaweza kusimama kwa uje huko. Nikikushika mkono na kukuruhusu ndio kwenda kushika mkono na anakwenda kuinua viwango vingine kwa jina la Yesu. Unaweza ukaenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Mungu Mwenyezi mwenye mamlaka kubwa, wewe baki hapa hapa kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu aliye juu akapata kukushika mkono. Ikaboko tarabosi. Usikatishe tamaa na mtu yeyote, wala hiyo hali isikatishe tamaa, wala kusiwepo na nguvu itakayokatisha tamaa, kwa sababu utashinda, utavuka kwa jina la Yesu. Utavuka, utavuka. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu. Utavuka, utavuka. Nasema utavuka kwa jina la Yesu. Utavuka. Oh! Oh, ya. Anavuka ng'ambo, anavuka ng'ambo, anavuka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes, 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 yes. Achia mwili huu, huyu mtu anavuka ng'ambo. Hiyo nguvu inayozuia, achia. Huyu mtu anavuka ng'ambo. Mshike vizuri, mshike vizuri, mimi vizuri. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wale ambao nilikuwa sijawaita, naomba mpite mbele. Nataka niwape nguvu ya kushikwa mkono. Nguvu ya kushika mkono. Pita mbele, naomba unipe mikono yako niweze kuomba na wewe kwenye mikono yako. Lakini nyinyi mlioko hapa msiondoke. Ninalo neno moja kwenu na nyie. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Mungu wa Israeli, agano la nguvu ya kushika mkono kama alivyomshika Yusufu, ndoto zake zitatimia kama za Yusufu kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakayemzuia. Ukamshike mkono na kumuinua na kutimiza ndoto zake kwa jina la Yesu. Ule upako uliomshika Yusufu na kumuinua hata kutoka nyumba ya mfalme umo ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Nguvu ya kushika mkono na kwenda viwango vingine, ukainuliwa na kuwa juu sana kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kupeleka viwango vingine, unakwenda kushika mkono, mikono yako manake ni yale mambo yako yanashikwa na yatainuliwa juu yaweze kufikia pale unapotaka, kama Yusufu alivyoinuliwa na Mungu. Kwa jina la Yesu unakwenda kupokea upako wa roho ya Yusufu, utainuliwa sana kwa jina la Yesu. Wanaosema haiwezekani watashangaa, unakwenda kuwezekanika, yote yanakwenda kuwezekana. Pokea upako huo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maana Mungu amekupatia kwa jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo, Bwana anakwenda kushika mkono namna hii, anakwenda kuinua juu sana, si mikono hii, anashika mambo yako mikono, atayainua, utayaona sasa yanakuwa mepesi, yanakuwa mepesi na rahisi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uweza Mungu ajabu, kwa jina la Yesu umekushika na anakuinua na kukupeleka viwango vya ajabu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Mungu ameamua kufanya hivyo, anakwenda kuinua, utang'ara kwa jina la Yesu. Kama Yusufu alivyoinuliwa, unakwenda kuinuka katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Nina neno moja la kumalizia tu nabii juu ya watu wa fulani hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako hautapungua kitu. Huu mkono huu, yaani niliposhika kuna kitu nimekiona ambacho nilifikiri kuna kitu umeshika. Sasa nikauliza ni nini nimeona? Kwa nini nione mkono una kitu? Yaani nimeshika kwa kuna kitu kiko mkononi, yaani kama vile umeshika kitu. Akaniambia mkono hautapungua kitu huo. Pokea hiyo kwa sababu ni ya kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana asema ujiamini. Kuna roho ya kuto kujiamini katika mambo makubwa. Yaani unajikadiria mambo madogo. Unajikadiria mambo, yaani umeridhika na mambo fulani madogo. Bwana anasema anza kufikiri mambo makubwa kuanzia sasa. Unatakiwa upande kwenda viwango vya juu zaidi kuliko ulivyo. Anza kufikiri mambo makubwa ili uende ukayafanye, ni lazima uyafikiri. Kwa jina la Yesu, pokea neema hiyo iwe juu yako. Bwana anasema nataka kuleta mageuzi kwenye maisha yako na uchumi. Kwa jina la Yesu, fikiri mambo makubwa. Anza kuandika mpango maalum wa mambo unayotaka kwenda kuyafanya kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ninaona kuna mradi uko ndani yako, lakini bado Mungu ananiambia huo mradi umekuwa unauogopa, umekuwa unaogopa kuanza, umekuwa unashindwa. Pokea, anza kwa jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Mtoto huyu ndoto yake ipate kuwaka, kipawa chake kikampe kuishi na kufanikiwa kwa mamlaka kuu ya jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wakati mama, Bwana anasema huwa unajisikia kama unakata tamaa, lakini Bwana anasema machozi yako alishayafuta, wakati wa kufurahi kwako tayari unakuja. Na anasema kwa jina la Yesu Kristo, anasema ya kwamba mtegemee yeye siku zote kama unavyomtegemea, usirudishe nyuma na chochote, wala usikatiwe tamaa na chochote, kwa maana anasema hayo unayoyaona yatafutika kama ilivyofutika jeshi la wana wa Misri. Wewe utainuliwa na hayo yatakukimbia, yatakuwa mbali na wewe, hutaona kitu baadaye kinachosumbua na kukata tamaa. Maana Mungu anakwenda kutenda jambo kubwa katikati ya maisha yako. Anasema songa mbele, songa mbele, songa mbele kama Yusufu. Kwa jina la Yesu utakwenda kufikia ndoto yako bila shida yoyote. Acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo kwa jambo lolote. Wewe uwe ni shujaa siku zote. Bwana asema utafikia ndoto yako kwa namna ya kushangaza mama, katika jina la Yesu Kristo. Sikia mama, neno la Bwana. Neno la Bwana limekuja kwako kwamba amekupenda tangu mwanzo, amekupatia mtoto, na mtoto huyo sio mtoto, ni huduma. Huduma hiyo aliyokupatia ulioibeba, umeagizwa uilee. Amesema usimame katika daraja ili upate kuilea huduma hiyo. Daraja hilo ni madhabahu aliyokuweka Mungu. Usimame hapo, ndio daraja lako. Wale malaika watatu ambao wako mbele, wako ng'ambo yako, maana yake ni nguvu ya ajabu na msaada wa Mungu utakao kwenda kusimama na wewe pale mbele, ambapo tayari umeshanolewa, tayari umeshapakwa mafuta na Bwana, na tayari kusimama na kuendelea kuwasaidia watu, na utakwenda kufanya mambo makubwa. Tena amesema hivi, wewe mwenyewe umejisemea nafsini mwako ya kwamba unasikia kama vile una huduma ya watoto. Amesema hao sio watoto, ni watoto wa Mungu hao. Hao ni watu wa Mungu, ni watu wazima kabisa, isipokuwa wewe umeangalia katika jicho la kawaida ukafikiri ni watoto kama watoto. Unakwenda kiwango kingine Jina la Yesu Kristo aliye ni mbiu, utaipokea kwa jina la Yesu. Pokea kwenda kiwango kingine. Hao sio watoto unaowaona kwa macho, ni watoto wa Mungu, ni watu kabisa, ni watu wazima ambao wanahitaji neno kutoka kwako ambalo limeanza kutengenezwa tangu miaka miwili imepita. Hilo neno linatakiwa kukomazwa ili ukalishe watoto wa Mungu, sio watoto wa kawaida uliowaona kama unavyofikiri. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Binti yangu, sikia neno la Bwana ya kwamba ulichokuwa umekifukia ukifukue. Kile ambacho kilikuwa ndani yako umekifukia, kifukue kwa jina la Yesu, naomba kifukue. Kile ambacho ulilishwa ili kikutie nyongo na kukuchafua moyo, kwa jina la Yesu kimeng'olewa ndani yako, kimeng'olewa ndani yako, kimeng'olewa ndani yako. Jesus Christ, Jesus Christ, Bwana ameking'oa ndani yako. Anasema ulichokifukia ukifukue, ukaanze kukizalisha tena. Kuna talanta ulipewa ukaifukia chini. Mungu anasema ifukue, kwa sababu kilichokusababisha upitie magumu, ulifukia talanta yako. Ungekuwa mbali sana, ungekuwa mbali sana. Bwana asema, anasema ungekuwa mbali sana, lakini ulikuwa umesimamishwa. Safari yako ilisimama kwa sababu ulifukia talanta yako. Ulipewa talanta kubwa sana, lakini hukujua. Kwa jina la Yesu asema simama. Simama utamwona Bwana. Simama utamwona yeye. Simama utaona nguvu zake. Simama utaona utumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo simama. Simama kama Bwana asema. Agnes, Bwana asema juu yako ya kwamba jitahidi kuwa mvumilivu. Wengi wamekuumiza, maudhi yamekuwa ni mengi kwako. Sikia Bwana anasema, wala usiwe na hasira nao, weka moyo wa kusamehe tu, kwa sababu nguvu yako ni kubwa sana, unakoelekea ni pakubwa sana. Anasema hivi, usishindwe lolote, simama vizuri na utamwona Mungu kwa namna ya kutisha.